Nilibomolewa manyumba tarehe 21 mwezi wa 9 na mtu mwenye anadai alinunua shamba kwa mume wangu, akachukua mabati na milango, akachukua hata vyakula, akachukua na vitu vingine kwa nyumba.
Ni hali iliyokuwa imewaacha takriban watu 34 wa familia moja bila makao, lakini sasa wanaweza kutabasamu baada ya msamaria mwema kuingilia kati na kuwapa mabati ili kuwaokoa kutoka kwa hali hiyo. Akitoa mabati hayo, mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Kakamega Elsie Muhanda ameahidi kuisaidia familia hiyo kutofurushwa kutoka kipande hicho cha ardhi na kuhakikisha maisha yao yanarejelea hali ya kawaida.
Hata wenye mnanunua shamba mjihadhari, ufuate procedure yote. Ukienda tu ati unanunua shamba na mama na watoto hawajakubali, basi you are not taking the right decision.
Aidha, mwanaharakati wa masuala ya haki na sheria Violet Chivute amekikashifu vikali kitendo hicho, huku akitoa wito kwa wakazi kutoruhusu uuzaji wa mashamba yao kiholela pasi na makubaliano ya familia.
Shamba imeuzwa kihalali na inatakikana irudishwe na tutaifuatilia. Mimi nataka kuchukua makaratasi ambayo yalifanya process ya hii shamba na tujue ni akina nani walihusika kupeana signatures, kwa sababu hao watu wameiba na tunaenda kuwafuatilia kama wezi.
Kulingana naye, hicho ndicho chanzo cha mizozo ya ardhi katika eneo hilo na ameahidi kuwachukulia hatua wahusika wanaohangaisha familia hii. Jentrix Ilusa, Runinga Citizen, Nairobi.